Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza msimamo wa kutoipa Ukraine makombora masafa marefu katika jaribio lake la kuwashawishi wapiga kura kwenye jimbo la Brandenburg. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekuwa akifanya kampeni kwa ajili ya chama chake cha Social Democratic SDP kabla ya uchaguzi wa siku ya Jumapili katika jimbo la Brandenburg, mashariki mwa Ujerumani, ambako chama chake kinapambana na chama cha mrengo mkali wa kulia Alternative Deutschland. Kiongozi huyo amewahakikishia wapiga kura kwamba Ujerumani haitoipa Ukraine makombora aina Taurus, licha ya Kiev kuwahimiza washirika wake wa magharibi kuipa silaha zaidi ili kukabiliana na wanajeshi wa Urusi katika uwanja wa vita. Ingawa wamejaribu kunirai, sitatoa makombora ya masafa marefu ambayo yana uwezo wa kufika hadi Moscow, Scholz amewaambia mkutano uliofanyika Brandenburg. Na wahakikishia hili, nitashikilia msimamo huu. Jimbo la Brandenburg linaongozwa na Dietmar Woidke wa chama cha SPD, japo chama hicho kinakabiliwa na upinzani na AfD kuelekea uchaguzi wa siku ya Jumapili. Ukraine imekuwa ikipambana na wanajeshi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na nusu licha ya kuungwa mkono na mataifa magharibi. Vita hivyo vimeenea hadi ndani ya Urusi baada ya vikosi vya Ukraine kuliteka eneo la Kursk katika hatua ambayo huenda ikamshurutisha Rais Vladimir Putin kwenye meza ya mazungumzo. Scholz anatumai kuwa chama cha SPD kitashinda uchaguzi huo, akitaja ukuaji wa uchumi ulioshuhudiwa jimboni humo katika miaka hivi karibuni kama moja ya sababu ya kukiamini chama hicho. Anasema, kwangu mimi ni muhimu sana kwa Brandenburg kuendelea kupiga hatua za maendeleo katika siku zijazo. Kansela huyo ameliambia shirika la habari la DPA katika ziara ya awali aliyoifanya katika maonyesho ya filamu katika mji mkuu wa jimbo hilo Potsdam, karibu na Berlin. Vilevile Ukraine imepiga marufuku matumizi ya mtandao wa Telegram kwenye vifaa rasmi vya mawasiliano vinavyotumiwa na maafisa wa serikali, wanajeshi na wafanyakazi muhimu. Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa mjini Kiev limesema uamuzi huo umechukuliwa kwa sababu Ukraine inaamini kuwa adui yake Urusi ina uwezo wa kufanya udukuzi na kuchunguza ujumbe unaotumwa kupitia Telegram. Mkuu wa baraza hilo la usalama wa kitaifa Andrei Kovalenko amefahamisha kuwa marufuku hiyo inahusisha vifaa vya mawasiliano vya serikali na wala sio simu binafsi. Mtandao wa Telegram unatumika sana nchini Ukraine na Urusi na umekuwa chanzo muhimu cha kupata habari tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Hata hivyo, maafisa wa usalama wa Ukraine wamekuwa wakielezea wasiwasi wao juu ya usalama wa mtandao huo wa Telegram, hasa wakati wa vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie mawaziri wa nishati wa kundi la nchi saba zilizoinukia zaidi kiviwanda watakutana siku ya Jumatatu ili kujadili hali ya miundombinu ya nishati ya umeme ya Ukraine iliyoharibiwa vibaya na vita. Tangu uvamizi kamili wa Moscow mnamo Februari 2022, mifumo ya nishati ya Ukraine imekuwa ikilengwa na mashambulizi ya Urusi na kusababisha matatizo ya ugavi wa umeme. Hayo yakiarifiwa, Umoja wa Ulaya umesema unalenga kuikopesha Ukraine kiasi cha dola bilioni 39 kutoka kwenye mapato ya mali za Urusi yaliyozuiwa katika umoja huo. Norway kwa upande wake imesema itaongeza msaada wa kiraia kwa Ukraine dola milioni 475 na kutanua mpango wake wa msaada kwa miaka mitatu hadi 2030. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tukienda kwenye uwanja wa kivita, yako ambayo huko yameendelea kushika hatamu. Kubwa zaidi ni juu ya vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeondoa na kukamata ndege 101 za angani zisizokuwa na rubani katika mikoa minane ya shirikisho la Urusi na bahari ya Azov mapema Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wameacha nafasi zao karibu na kijiji cha Andreyevka katika sekta ya Artemovsk ya mstari wa ushiriki katika Jamhuri ya Watu Donetsk, maafisa wa kutekeleza sheria wanasema. Kulingana na wao, wanajeshi wa Ukraine kwa sasa wanafanya majaribio ya kujikita nyuma ya mfereji wa Seversk, Donetsk na Donbas. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekataa karibu majaribio 10 ya vikosi vya jeshi la Ukraine kufika katika eneo la Jamhuri ya Watu Lugansk karibu na Kreminna. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema. Vile vile vikosi vya jeshi la Urusi vimezuia mashambulizi 9 ya wanajeshi wa Ukraine katika muda wa saa 24, huku Ukraine wakiwa wamepoteza zaidi ya wanajeshi 490. Msemaji wa kundi hilo Alexandra Savchuk anasema kama matokeo ya vitendo vya kufanya kazi, kikundi hicho kilichukua mistari yenye faida zaidi na kusababisha uharibifu kwenye muundo wa brigade 6 za Ukraine, Savchuk aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ndege nyingine 10 zisizo na rubani za wanajeshi wa Ukraine zimeharibiwa kwenye eneo la Bryansk la Urusi, Governor Alexandra Bogomaz anaripoti kupitia Telegram. Bogomaz alisema hapo awali kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi vilikuwa vinazuia shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwa kutumia ndege zisizo na rubani angani kwenye mkoa wa Bryansk, huku ndege zisizo na rubani 7 zikiwa zimeondolewa. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.